Tukienda mbele ni kwamba maandalizi ya mazishi ya mwanariadha Agnes Tirop yanaendelea nyumbani kwao kaunti ya Nandi, ambako kwa sasa waziri wa michezo Amina Mohammed na maafisa wa shirikisho la riadha nchini wametembelea familia. Mwanahabari wetu John Wanyama yuko Nandi na anaungana nasi kwa sasa atujuze yanayoendelea. John Wanyama, kwa hivi sasa mazishi yashafanyika ama bado ndugu yangu?
Naam, Hassan, tuko katika shule hii ya St. Michael hapa katika kijiji hiki cha Kapnyamisa ambapo tumearifiwa kwamba maandalizi yanaendelea, na vile umesema hapo awali ni kwamba waziri wa michezo Amina Mohammed tayari alikuwa amefika nyumbani kwao, na dakika chache zilizopita ameweza kutoka katika uwanja huu pale ambapo mazishi ya mwenda zake yatafanyika, Rashid. Na ukiangalia hapa ni pilka pilka za mwisho mwisho, maandalizi yakiendelea tu kuhakikisha kwamba kila kitu kitakuwa shwari siku hiyo pale ambapo mazishi hayo yatakavyokuwa yakiendelea siku ya Jumamosi. Kwa mtazamaji tu ni kwamba siku hiyo ni siku ambayo mwenda zake Agnes Tirop alikuwa anatazamiwa kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, lakini sasa itakuwa siku yake ya mazishi. Na hapo awali tulikuwa tumezungumza na waziri Amina Mohammed, na haya ndiyo alikuwa nayo ya kusema.
Kulikuwa na mafikiro gani katika kichwa ya huyu kijana alivyopanga, kwa sababu kitu ilikuwa imepangwa nafikiri kutoka zamani, alivyopanga na alivyofanya. Na hiyo inaonyesha ni reflection kwetu sisi wote kama wazazi. Mzazi wowote mwenye yuko hapa Kenya leo anajiuliza maswali, nilimlea mtoto wangu wa kiume vipi? Ni values gani nimemfundisha? Kwa sababu sio sheria ya Kenya peke yake. Nafikiri hata commandments za Mwenyezi Mungu zinasema huwezi kumuua mwenzako. Wazazi, tafadhalini tufikirie sana. Mtoto wako kama hujui, hiyo ndio mira yako. Mtu akiona mtoto wako anajua wewe ni nani. Wakatuambia kusema kweli, wasichana ambao wako kwenye hii sports sector wako na shida nyingi sana, especially wale wasichana bado wadogo wachanga kama yeye. Tukaanzisha task force ya welfare ya athletes, tukasema tuangalia ya wasichana na pia lazima tuangalie ya vijana pia. Ngumu kwetu kuamini, ngumu kwa rafiki zake na wale wote walikuwa wanaompenda ulimwengu mzima kuamini ya kwamba Agnes hayupo na ya kwamba ameuliwa na mwenzake ambaye walikuwa pamoja kwa sababu walikuwa wanapendana. Hiyo ni ngumu sana kuamini.
Naam, Rashid, vile umeweza kusikia waziri pale akisema anakiri kwamba katika sekta hii ya riadha wasichana wanakumbana na matatizo mengi, na amesema kwamba wazazi ni jukumu la kila mmoja wao pia kuwajibika kuhakikisha kwamba wanalinda na kuwapa maadili mema watoto wao wakati ambao wanajiunga na riadha, kwani anasema mtoto wako ndio kioo chako wewe kama mzazi, wakati anapotazamwa kule nje basi wewe ndiye yule mtoto. Amesema kwamba wakati umefika kuhakikisha kwamba wanariadha wanazungumziwa wote wa kiume na wa kike, kuhakikisha kwamba wanapewa mafunzo na maadili. Lakini itakumbukwa kwamba Rashid, huyu Agnes alipouawa, inakisiwa kwamba aliuawa na mpenziwe ama mmewe ambaye aliyetekeleza mauaji haya, na kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi kule Eldoret, pale ambapo waziri anasema imesikitisha na kuhuzunisha wengi katika ulimwengu huu kuona ni vipi vijana wa siku hizi ambavyo wanachukua mambo yao mikononi mwao na kuweza kutekeleza mauaji ya huzuni na ya mwanariadha ambaye alikuwa bingwa zaidi shupavu katika eneo hili. Kwa hivyo Rashid, tuko hapa tumekita kambi, tutakuja kwenu kuwaleteeni ni yapi yamejiri katika eneo hili, lakini kwa sasa vile tumeweza kuzungumza na kamishna wa kaunti hii ya Nandi, anasema kwamba pia usalama umeweza kuimarishwa kuhakikisha kwamba hapo kesho mwili wa mwenda zake utakapokuwa ukiondolewa basi katika chumba cha kuhifadhi maiti ya hospitali ya Eldoret, basi utakuwa unafikishwa katika maeneo haya tayari kwa safari yake ya mwisho. Na itakumbukwa kwamba Rashid, vile nilikwambia hapo mbeleni, ni kwamba mwenda zake angesherekea siku hiyo ya Jumamosi kama siku yake ya kuzaliwa, lakini itakuwa ni bahati mbaya sana kwamba itakuwa siku yake ya safari yake ya mwisho ulimwenguni. Rashid.
Naam, wanasema japo mauti huwa ni ya Mwenyezi Mungu, lakini kama alivyozungumza AminaMohammed kwamba kuna mengi ya kujifunza kutokana na hilo, wakati tunaipa familia pole huku tukisubiri mazishi siku ya Jumamosi, siku ambayo itakuwa ni ya huzuni mwingi, maanake ni siku aliyokuja duniani na ndio siku ambayo atakuwa anaondoka hapa duniani na kustiriwa makaburini.